Wakulu, mmeniita, nimeitika wito wenu. Nimekuja kusikiliza maagizo yenu.
Karibu sana Kamba Tatu.
Karibu sana Kamba Tatu.
Hakika tumekuita hapa ili tukupe maagizo yetu, na unapaswa uyatekeleze haraka iwezekanavyo.
Hakika tumekuita hapa ili tukupe maagizo yetu na unapaswa uyatekeleze haraka iwezekanavyo.
Unatakiwa umkabidhi urithi mjukuu wako Mrisho ambao umerithi kutoka kwa mababu zako, kwa maana yeye ameteuliwa kurithi urithi huu tangia akiwa mtoto.
Unatakiwa umkabidhi urithi mjukuu wako Mrisho ambao umerithi kutoka kwa mababu, kwa maana yeye ameteuliwa kurithi urithi huu tangia akiwa mtoto.
Hivyo unapaswa umrithishe haraka iwezekanavyo, kwa maana umebakisha siku chache sana Kamba Tatu kuishi katika dunia hii.
Hivyo unapaswa umrithishe haraka iwezekanavyo, kwa maana umebakisha siku chache sana Kamba Tatu kuishi.
Wakulu, zimebaki siku chache tu za kuishi mimi hapa duniani.
Ndiyo Kamba Tatu, unapaswa ufanye hivyo haraka iwezekanavyo, kwa maana urithi uliokuwa nao haupaswi kubaki wenyewe.
Ndiyo Kamba Tatu, unapaswa ufanye hivyo haraka iwezekanavyo, kwa maana urithi uliokuwa nao haupaswi kubaki wenyewe.
Unatakiwa uwe na msimamizi, na sio mwingine bali ni mjukuu wako Mrisho.
Unatakiwa uwe na msimamizi na sio mwingine bali ni mjukuu wako Mrisho.
Sawa, nitatii amri yenu, nitamkabidhi kila kitu kama mlivyoagiza. Mrisho,
Naam babu.
mjukuu wangu, umekwama wapi? Kila ninakopita barabarani huko nasikia babu yake P, babu yake P, babu yake P. P ina maana gani? Nashindwa kuelewa. Pili, pita, paka, pumbavu. Yaani sielewi kabisa nini maana ya neno P. Au kwa sababu ya hivi vinywele vyako unavyosukasuka na hicho kieleni?
Babu bwana. Unajua babu, we muda wako ushapita. Sasa hivi ni zama zangu mimi. Mimi ndo maana kila ukipita unasikia babu yake P, babu yake P, kwa sababu ya swaga zangu kama hizi, watoto wazuri wakiniona P sijui nini. Sasa mimi nitaitwaje Mrisho babu? Kwa sababu hilo jina hata watoto wazuri wakiita alinogi Mrisho, lakini P P. Afu babu tunakuelekea. Yaani mimi mjukuu wako nakuwa bonge la msanii. Wewe ukiwa unatembea hivi, ai, hadi una enjoy.
Yaani sijakuelewa kabisa. Yaani kwa ajili ya watoto wazuri ndio umekubali kuitwa Pili. Mjukuu wangu unanishangaza. Tena hujalelewa katika maadili hayo, umelelewa katika maadili ya kidini. Ulikuwa na tabia mzuri kabisa. Au kwa ajili ya hivi kusukasuka hivyo vinywele vyako na hicho kieleni ulichovaa?
Lakini babu, mimi kuwa hivi, mi sio muhuni, mi siibi, mi sivuti bangi. Hizi ni swaga zangu tu kwa sababu mimi nakuelekea naenda kuwa star babu, wewe sio wewe ukiwa uone hapa unakuja, mjukuu wake yule pale babu yake P, mimi nimepanda oyo Mr P, babu una enjoy. Afu wewe babu unaambia mimi, wewe unaona hivyo babu, sasa mimi unanikosea.
Aha, hapo kwenye sanaa, hapo ndio pazuri sana sasa. Mimi nimelisi sanaa ambayo baba yangu alilisi kwa babu yake, naye alinipa mimi. Na mimi sasa sina mtu mwingine wa kumrithisha, ni wewe katika hiyo sanaa. Sijui umenielewa?
Sasa wewe babu unaenda kunirithisha wewe urithi gani?
Wala usiwe na shaka, wewe ni mjukuu wangu. Ninachotaka kukurithisha kinaitwa urithi wa babu, na wala usistuke, utakiona sasa hivi. Huna haja kujistukia. Mimi naogopeka hapa mtaani ni kwa sababu ya urithi huu. Watu wananiheshimu, Na kuna wengine wanafikia mpaka kunipenda sana kwa ushauri wangu kwa ajili ya urithi huu. Na wewe lazima utalisi urithi huu.
Hamna babu. Babu, mimi siwezi kurisi uchawi. Siwezi kabisa babu. Mimi mtoto mdogo nikarisi uchawi? Hapana, mimi siwezi babu.
Huu lazima utalisi. Huu ni urithi wa babu.
Hapana babu. Mimi huo siwezi kurisi na sipo tayari kurisi.
Huna haja kujistukia, lazima utaulisi mzigo huu. Hata kama unakimbia utazoea tu. Hii ndio mila yetu, na wewe ni lazima utairithi, ni lazima utairithi.
Ah, dadangu leo umependeza. Ah, unajua tena shemeji akija, ah, asha asha. Ah.
Shoga yangu kusema ukweli, sijui kama umenitoa mkomwe kama mfuu huu.
Vipi lakini pi?
Nadia, babu.
Babu kafanyaje sasa?
Sawa, nini?
Babu kafanyaje? Mbona uko hivyo? Babu kafanyaje? Anaumwa?
Atakuwa anaumwa babu yake.
Sijui, itabidi sijui kubana haraka haraka imadi niende nikaangalie. Maana hata hajatuambia kitu sasa.
Nibane uende chapu.
Unanyata nini? Njoo hapa. We, usikimbie. Nimesema njoo hapa. Kwa nini unakaa mbali? Sogea. Wewe Mrisho unayejiita P, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa sina huruma, hasa kwa mtu anayetaka kunitibua. Nimekuambia tu nataka kukurithisha, tayari umekimbia, unakwenda kulopoka kule. Huyo aliyenirithisha mimi nilikwishamuondoa. Unaona kuna nani hapa? Kuna mazoea na nani hapa?
zaidi ya mimi na wewe. Sasa ole wako, narudia tena, ole wako.
Lakini babu, mimi sipo tayari kurithi urithi huu. Mtafute mtu mwingine tu. Alafu mimi ndoto zangu ni kuwa msanii na sio kurithi uchawi.
Shika adabu yako. Hata siku moja sitaki kusikia neno hilo uchawi. Hakuna uchawi hapa. Huu ni urithi wa babu, na hakuna mtu yoyote wa kurithi mwingine zaidi yako wewe.
Ni sawa babu, lakini mimi bado ni kijana mdogo, siwezi kurithi huu urithi ambao unataka wewe. Ndoto zangu mimi ni kuwa msanii. Naomba tu tafuta mtu mwingine, badilisha jua hili.
Utake utarithi, usitake utarithi.
Babu, badilika basi. Mimi bado ni kijana, kiukweli siwezi kurithi uchawi. Ndoto zangu hapo baadaye ni kuwa msanii. Ama kweli pia nimepatikana.
Ah, mangu siku mbili tatu hizi nilikuwa naonekani. Ah, maana nilikuwa na ubwabwa, nilikuwa na njaa kali siku mbili hizi. Si unajua nakujaga unalipa 200 200. Ila bwana, au ulikimbia mtaa huu kwa sababu ya
Nilikuwa mimi siwezi kuondoka hapa kwa sababu ya demu baba.
sasa wewe umliona wewe utafute mademu wa nini? Umri huu tuachie sisi bwana vijana, ema handsome ndio tuwe na peace kali eh. Bwana mzee Kamba Tatu, mchawi, mwanga, mshirikina, za mwamwa wa mtaa huu. Bwana yule mzee hatari. Mzee kiboko. Mzee mtaa huu anaogopeka na kila mtu. Anapokatiza, anapopita, kila mtu akimuona mbio.
Wewe yule mzee yule sio poa ujue, kwanza kumwangalia midevu yake ilivyokaa na mijicho akitoa ile inakuwa hivi. Baba, sio poa, anatisha lakini.
Kwa sababu ukiangalia yule mzee mchawi mwanga, yaani mzee ana kila aina ya uchawi unaojua. Yaani nakwambia ukimwangalia tu mwenyewe unamwanza kutetemeka. Akipita mtaani mkimuona wote mnakimbia. Ah, yule mzee hatari. Yaani nakwambia yule mzee mimi akija naweza nikamkamata nikamnyongelea mbali. Na si yule mzee kwenye mkono wangu humu anaenea yule. Ukashazeeka umri ushaenda. Uchawi nini? Uchawi ni vitu vya kutupa tu vya kukamata kukunja kunja na kutupia kule. Sasa mzee ndo anakubabaisha kusumbue. Ah, bwana usimuogope bwana. Yaani natamani hata sasa hivi angetokea hapa nimuone.
Kweli?
Yaani ningempiga kwanza, ningekaa kwenye kichwa chake. Ajue kama mimi sijaenda China kula tambi. Yaani ningemfumua fumua vibaya. Sema ndio hivyo hawezi kuja kwa sababu ananiogopa, ananihofia. Anajua Mabuga ni mtu wa design gani.
Bwana. Oh, utauponza.
Oh, nitampoza nini aje bwana? Kwani unamuogopa? Yaani nakwambia yule mzee hata akija kwenye mikono yangu ule haenei. Kwa sababu umri ushaenda. Namshika tu namtikisa namng'ang'ang'a. Sasa mbona nipiga piga, mimi nakwambia ukweli.
Utauponza.
Ah, ni uponze nini? Mimi nime wewe bana, nini mchezo wako na wewe Mpemba bwana? Yaani nakwambia yule mzee yule akija kwenye mikono yangu mimi, hayo yani abaki salama. Wewe mwenyewe unajua nishawahi kwenda kujifunza kale.
Simo. Miaka.
Kwanza shikamoo.
Kuweni na nyinyi mpate zenu.
Haya. Ah, mzee bwana, tuko tumekaa hapa tunajadili. Mimi na ndugu yangu hapa, tukawa tunapanga mipango mikakati. Tukawa tunaweka mambo sawa. Wewe inabidi mwaka huu ugombee udiwani.
Kelele! Nyinyi vijana, nataka niwaambie kitu kimoja.
Mimi huwa siogopi kitu. Hilo kwanza mtambue. Halafu we huwezi ukanisema nikakosa kuelewa. Nimewasikia nikiwa kule, nimesimama muda mrefu nasikia ya kwamba oh, Kamba Tatu yule mchawi, Kamba Tatu mshirikina, Kamba Tatu hakuna anayemuogopa, Kamba Tatu sisi sijui mimi naweza kuja hapa nikamweka kwenye mkono wangu nikamnyonga nyonga nikamtupa huko. Nimefika.
Lakini mzee sio mimi.
Kelele! Baada ya kufika hapa umebadili maelezo. Eti oh, mzee, sisi tunakupendekeza hivyo kuchagua wewe uwe diwani eneo hili, diwani hafai katika eneo hili. Nani alikuambia mimi nataka udiwani?
Mzee, naweza kuondoka? Naweza kuondoka baba?
Asitoke hata mmoja hapa. Sasa basi, wanasema kila mpanda ila huvuna majuto.
Kweli?
Katika kitu ambacho sitaki kukisikia hapa duniani hicho. Mimi huwa sina huruma, mimi huwa sitaki kuchezewa chezewa. Mmedai hapa eti sijui mnanipendekeza mimi niwe diwani. Mimi na shida na udiwani? Oh.
Basi baba, basi. Mungu. Nastahili kuishi jamani, kama nisamehe mzee. Sina akili vizuri mzee wangu mzee.
Samehe, nisamehe mimi.
Mtauka vipi mshikaji wangu, mbona kama hivyo?
Wewe usiniulize vipi bwana mimi. Wewe mjukuu wa mchawi.
Mtauka, unanikosea. Alafu mimi sijakuzoea hivyo. Kiatu mkononi unatembea peku kama hivi, angalia jua kama hivi mwanangu, shida nini?
Wewe babu yako mchawi. Yaani wewe tumekaa pale kijiweni mimi na Mabuga. Eti anakuja tu rafiki yangu tulikuwa tunapiga stori zetu, katoa sijui fimbo gani, kamnyoshea Mabuga, Mabuga akapotea. Haonekani mpaka sasa hivi Mabuga, afu anakuja kuniongelesha mimi. Au usiniguse.
Subiri. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba babu kampoteza Mabuga?
Ndio, haonekani Mabuga. Tena sijakaja hapa sasa hivi. Kwanza leo hii urafiki leo sitaki. Niache pi. Na ukiniona usiniongeleshe tena. Achana na mimi.
Oya Mtauka.